Taarifa zilizotufikia hivi punde ni taarifa za masikitiko makubwa ambapo mchekeshaji kutoka kundi la Mizengwe yaani Mzee Matata kwa jina la halisi la Jumanne Alela hatunaye tena. Amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa hizi zimethibitishwa na mwigizaji mwenzake waliokuwa katika kipindi cha kuchekesha cha Mizengwe almaarufu kama Mkwere. Mwanzo Mkwere aliweka video yake katika ukurasa wa Instagram akionyesha kuwa na masikitiko makubwa na amelia kwa uchungu sana. Mkwere katika ukurasa wake ameandika, RIP my friend Mzee Matata. Da, Mizengwe tumebaki wanne. Mastaa waliotoa comment kuhusiana na kifo cha mzee huyo ni pamoja na Zamaradi Mketema, Katarina Karatu, Mrisho Mpoto na wengine wengi. Juni 13, 2021, katibu wa chama cha waigizaji TDFAA wilaya ya Kinondoni alitoa taarifa ya kuugua kwa Mzee Matata ambaye alielezea kuwa hali yake ni mbaya sana na amelazwa Muhimbili. Na nukuu, Mzee Matata hali yake ni mbaya, alipelekwa Temeke hospitali kwa ajili ya matibabu. Kutokana na hali yake akahamishwa Muhimbili ambapo alikuwa kalazwa mwanzo na kuruhusiwa juzi. Ila leo hii imebadilika ghafla. Kwa taarifa nilizopewa kakata kauli na ana kwikwi ya mfululizo. Dua na sala vinahitajika. Mzee Matata atakumbukwa kwa uigizaji wake na uchekeshaji wake mahiri. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tutaendelea kukupa taarifa nyingine nyingi kuhusiana na taarifa za msiba na mambo mengine tena. Usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa hii. Pia unaweza kutufollow katika peji yetu ya Instagram kwa jina la Beauty Masatu. Jina langu ni Beauty Masatu. Asante sana kwa kututazama na tukutane tena kwa video nyingine, na kwa heri.